Katika video hii nitakuelezea ni kwa jinsi gani stress inakusababishia matatizo ya hedhi ama kushindwa kushika ujauzito. Stress ni adui namba moja kwa afya ya uzazi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na stress unazalisha homoni ya cortisol kwa kiasi kikubwa. Homoni hii huzalishwa katika tezi za adrenal, tezi ambazo pia huzalisha homoni za uzazi ikiwemo estrogen, progesterone pamoja na testosterone. Ikiwa mwili wako utakuwa kwenye stress mara kwa mara, itapelekea homoni hii ya cortisol kuzalishwa kwa wingi. Cortisol ikiwa nyingi mwilini inasababisha tezi ya adrenaline kuacha kuzalisha au kupunguza uzalishwaji wa homoni nyinginezo ambazo ni estrogen, progesterone pamoja na testosterone. Na hapa ndiyo tatizo huanzia. Kupungua kwa uzalishwaji wa homoni hizi kunaathiri shughuli zote zinazoendelea katika mfumo wa uzazi, ikiwemo kupungua au kuacha kutengenezwa kwa mayai katika ovari za mwanamke. Kwa bahati mbaya, neno stress watu wengi hulitafsiri tofauti. Wengi hudhani stress ni pale unapopokea taarifa mbaya pekee au wakati umekasirishwa. La hasha, stress ni hali inayotokea mwilini wakati wowote ambapo mwili utakuwa katika hali ya kuhitaji nishati ya dharura. Kwa maana hiyo, yapo mambo mengi ambayo yanakusababishia stress lakini hujui kama yanakusababishia. Mfano, kukimbia, mazoezi mazito, kuosha vyombo, kazi za ofisini na kazi za kawaida za majumbani, zote zinaweza zikakusababishia stress. Kitu cha kufahamu ni kwamba stress hazikwepeki katika maisha ya sasa. Kitu cha msingi ni kutafuta njia nzuri ya kupambana na stress za kila siku. Baadhi ya mambo unaweza kuyafanya ili kupambana na stress za kila siku ni pamoja na kutumia mitishamba hususani ashwagandha pamoja na lavender, kuwa na ratiba nzuri ya kazi za nyumbani na maofisini, kufanya mazoezi ya kupumua mfano deep breath na kusikiliza music. Hayo ni baadhi ya mambo unaweza kuyafanya ili kukabiliana na changamoto za kila siku za stress. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu na unatufollow kwenye akaunti zetu za TikTok, Twitter, Instagram na Facebook. See you next video. Thanks for watching.